By the way, kwa kitu ambacho amekiposti mtu mzima DJ7 kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeashiria this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi yuko nayo this time around huko Marekani. Kikubwa cha kwanza, mtu mzima DJ7 Worldwide kapita katika ukurasa wake wa Instagram kaposti picha ambayo inaonyesha eneo fulani hivi ni kama ka swimming pool fulani, akaandika enjoyment. Hapa ndio ilishutiwa video ya DJ Khaled Do You Mind Arizona USA, afa akawa ametag DJ7 in USA, akawa amesema busy in America. Baada ya kuwa amesema hivi, hii imekuwa ni fursa nzuri kwa mtu mzima DJ7 Worldwide kutokana kwamba naye kazi yake ni DJ na ameweza kufika sehemu ambako DJ mwenzake na si mwingine ni mtu mzima DJ Khaled alibahatika kushutia video yake ambayo inafahamika kama Do You Mind, ambayo ni moja kati ya video bora kutoka kwa mtu mzima DJ Khaled kuwahi kutokea ndani ya game ya mziki wa hip hop nchini Marekani. Sasa ngoma hiyo nikaamua niifuatilie nione kweli ile location ipo. Ukijaribu kuifuatilia ngoma ya DJ Khaled, ngoma ambayo inafahamika kama Do You Mind, utakuta location ambayo DJ7 ameionyesha inapatikana humo ndani ya video hiyo. Aliwashirikisha watu tofauti tofauti akiwemo Chris Brown, akiwemo akina Lil Wayne, na ngoma hiyo imemaliza miaka 4 katika mtandao wa YouTube ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya 3,049,000, milioni 349,000 katika mtandao wa YouTube, huku imepata likes zaidi ya 10,000 ya milioni 1.6 milioni, yani milioni 1,600,000. Alafu imepata dislike 127,000 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima DJ Khaled ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 11,700,000, huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comments 68,000. Sasa hiyo ilikuwa ni detail ya ngoma ya Do You Mind ya mtu mzima DJ Khaled, ambaye pia DJ7 amebahatika kufika hiyo eneo ambako yeye alibahatika kushutia video. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwatisha wabongo au kile kitu ambacho wabongo wengi wameweza kusanuka na kusema kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo this time around yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi ni pale ambapo mtu mzima DJ7 Worldwide ameposti tena kipande cha video ambacho kinamuonesha yeye akiwa anapiga mziki, na ilikuwa ni kwenye pool party huko nchini Marekani, watoto tofauti tofauti wanacheza and all that. Na baada ya kuwa ameposti kipande hicho, mtu mzima DJ7 mpaka anazama mitamboni, watu zaidi ya 9,728 walikuwa wametazama post hiyo. Akawa ameandika I got new name here last night they called me doctor, yani kwamba usiku uliopita watoto wa kike na watu tofauti tofauti ambao aliwapigia mziki katika eneo lile walimuita daktari. That's how I make people crazy when my hand is on the deck. Akasema hivi ndo ninavyowapagawisha watu pale ambapo mikono yangu inakaa kwenye kifaa kile cha kupigia mziki. Sasa watu wengi wamedropisha maoni yao, lakini moja kati ya mtu ambaye amedondosha maoni yake ni mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Jeshi. Na post hiyo ilikuwa ina zaidi ya comments zaidi ya 36,000 mpaka nazama mitamboni. Sasa mtu mzima Harmonize amekuja kaandika hivi: ningekuwa single enzi zangu ungeenjoy jana, ukubwa huu mie wa kulala saa 4 na bembeleza. Kwa hiyo ndo kitu ambacho watu wengi wameweza kupigia mstari na kujua kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye yuko naye huko USA. As we all know, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alienda Marekani si tu kwa ajili ya kutembea, alienda kwa ajili ya tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize to the World Tour, moja kati ya tour ambayo tunategemea itakuwa ni tour ya mafanikio kwenda kwa mtu mzima Harmonize. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameshabahatika kufanya show mbili toka ingie nchini Marekani, ambapo show ya kwanza alifanya Houston na alifanya Ohio, na show ambayo alifanya tarehe 4 Septemba. Show ya pili akaifanya tarehe 5 Septemba akaifanya Houston, moja kati ya show ambazo zilijaza sana. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize anasubiriwa kufanya show yake Phoenix ambayo ataifanya siku ya tarehe 18, na ni moja kati ya shows ambazo zimeshaanza kupigiwa promotion kubwa kutoka nchini Marekani. Lakini pia siku ya tarehe 23 mtu mzima Harmonize ameshawasanua watu wote kwamba atalinvade au ataingia katika jiji la Las Vegas kuanza kufanya show yake ambayo ataifanya kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25. Lakini pia tarehe 1 Oktoba ataingia kwenye One Africa Music Fest ambayo inawakutanisha wasanii tofauti tofauti kutokea Afrika, na kuwa namzungumzia Wizkid Dayo, na kuwa namzungumzia mtu mzima Davido, na kuwa nawazungumzia wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika ambao wanakuwa wakijumuika katika tamasha hilo la One Africa Music Fest. Kwa hiyo Harmonize atapata nafasi ya kusimama katika jukwaa hilo na kuiwakilisha Tanzania katika jukwaa hilo la kimataifa la One Africa Music, na hiyo itakuwa ni tarehe 1 Oktoba 2021. Lakini tarehe 8 Oktoba Harmonize ataenda Edmonton, Canada. Tarehe 9 Oktoba Harmonize ataenda Los Angeles kufanya show, si tu kutembea. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, tarehe 16 Oktoba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ataenda kufanya show yake Salt Lake City. Tarehe 22 Oktoba atakuwa Atlanta, lakini tarehe 23 Oktoba atakuwa Syracuse pia New York. Lakini pia ataamua kutoka USA mpaka Europe ambako ataenda tarehe 30 Oktoba atakuwa Copenhagen na itakuwa katika nchi ya Denmark. Lakini tarehe 6 Novemba atakuwa Jönköping Sweden, na Afrika atarudi tarehe 8 na atafanya show yake maeneo ya Sierra Leone. Hivyo ndio the way ambavyo ratiba ya yule hitmaker wa ngoma ya Teacher, na si mwingine ni mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim all the way from Mtwara Tanzania. Hivi ndivyo ratiba yake this time around ambavyo imekaa. Najua unapenda kufahamu vingi kutoka kwa mtu mzima Jeshi all the way from Konde Music Worldwide, huku akiwa anazidi kuitikisa this time around game ya muziki wa Bongo Flava na ngoma yake ya Teacher. Ngoma ya Teacher, in case you don't know, imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube. Watu zaidi ya 3,900,000 wameitazama, lakini imepata likes zaidi ya 60,000 na dislike zaidi ya 3,900, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 2,700,000 na imedropshiwa zaidi ya comments 9,300, kitu ambacho si kidogo. Nategemea na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya ambao wameweza kutisha kinoma noma. Ukiona maandishi chini ya video hii ni mekundu, itabidi uyabonyeze, na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa kali, zinaita kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wetu kutoka 254 Kenya, tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love now and then, lakini pia shout out kwa wetu kutoka 256 Uganda, mmekuwa mkishow love pia la kutosha, lakini pia wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love pia la kutosha. Kuna wanetu hivi special ambao mmekuwa mkishow love now and then, na sita kuweza kuwataja majina yenu hewani kutokana kwamba mmekuwa mkicomment kwenye comment section, lakini pia mmekuwa mkijadili mada tofauti tofauti pale ambapo tumekuwa tukipandisha video zetu. Kuna wanetu kama akina Naima na Joe, kuna watu kama akina watu tofauti tofauti. Namzungumzia Isaac Esau, namzungumzia Mtoto Media, namzungumzia Drama TZ, namzungumzia East Vines, namzungumzia Isa Mashulinho, Kwizera Eric. Watu wengi mmekuwa mkishow love. Mtu mmoja anafahamika kama John Kasume Luluhali, mmekuwa mkishow love bana. Mimi sina mengi, mimi na sign out. Boom shakalaka.